Kangwa Bruce, Azam anauchukua mchezo. Domayo Idi Nando, acha tuone mafanikio ya hii Kangwa Bruce. Anaingiza cross ile, ameanguka mlinzi ule. Jodi bado, Jodi hatimaye baada ya kuwatafuta sana, kuwakalia kooni, kuwaangaisha, ulimi ukiwa umetoka mithili ya jibwa. Ha, ha, ha. Richard Djodi anakata waya wa Fasil Kenema ya Ethiopia, akifanya Azam Football Club ibebe na kung'oa transformer ile ambayo waliitumia kupooza mashambulizi, licha ya kwamba Azam walikuwa aggressive kwa kila kitu. Jodi Richard 1-0 aggregate 1-1.
Kiungo mnyumbulifu Sure Boy Salum Abubakari anaiweka kwenye njia na George Richard anapunguza mmoja, anakubali, anaipiga batini, wanaweza kusema hivyo.
Jody. Azam FC goli 1, Kenema Sports Club.
Majalo safi ya Bruce Amarus Kangwa. George anampunguza mlinzi mmoja na kuipiga batini. Alikukosa ya kwanza, ya pili, na hii utamzoea sana.
Ali.
Jodi tena control na kata, lakini bado mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa kwa Fasil Kenema. Yara Dibaye nahodha wa Kenema analalamika huyo.
Na anamlalamikia Solomon. Kulikuwa hakuna ulazima, tayari alikuwa ameshaondoa mpira, lakini kurudisha mkono wake ameenda kusababisha faulu ambayo ni hatari kwa upande wao na haikuwa na malengo ama haikuwa na maana yoyote, manake tayari alishafanikiwa kuondoa mpira na wakabaki wenyewe peke yao. Wakati anahangaika pale anaondoka, akajikuta amemgusa, lakini ukiangalia vizuri kama ulichanganyana tu. Mwamuzi akaona vizuri.
Richard Djodi bila shaka atapiga hii, acha tuone. Richard Djodi, ukwaju ni mtamu kweli kweli na unawalewesha hapa Fasil Kenema, wamenogewa na ukwaju, ukwaju, ukwaju mtamu wewe. Mbili on scoreboard. Azam Football Club, matajiri wa Chamazi, timu bora kwelikweli hii imebadilisha scoreboard na aggregate ni 2-1, na ni yule yule Mganda Richard Djodi ameitandika hii.
Goli la pili kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi nambari 9 Richard Ella Jody Gadi.
Mama yangu, mama we, hiki ni nini James maridhawa mno hii.
Na sasa Azam FC goli 2, Fasil Kenema Sports Club 0.
Makadirio sawa, alikwenda, niliuliza swali na akanijibu. Lengo la kwanza ni kuupita ukuta, lengo la pili ni kuhakikisha neti zinaitika.
Second goal for Azam FC has been scored by the player jersey number 9, Richard Ella Jody Gadi.
Ndicho alichokifanya Richard George. Hiki ni kifurushi cha mwisho ama mchezaji wa mwisho kusajiliwa na Azam FC.
And now Azam FC are leading by 2 goals to 0 against Fasil Kenema.
Ukiona scoreboard ina 2, basi usiseme 2, sema George 2, Fasil Kenema bila. Unahitaji popcorn na ice cream ya ukwaju.
Ni hatari sasa. Mujib Kassim anamwekea katika njia ile, bado Mujib Kassim anakia nacho sura feo moja, wanapiga bao hapa zuri kweli kweli. Mujib Kassim anasawazisha ama anafunga goli la kwanza katika scoreboard kwa maana 2-1, na mashabiki wachache waliopo hapa, kelele zinasikika. Aggregate ni 2-2, aggregate ni 2-2, lakini wao wana faida ya goli la ugenini.
Goli la kwanza kwa timu ya Fasil Kenema limefungwa na mchezaji jezi nambari 26 Mujib Kasim.
Razak Abalola anabaki anashangaa, walilazimisha kweli kweli na walinzi wote wakapotea mabao ya James Samuel.
Na sasa Azam FC goli 2, Fasil Kenema Sports Club
Diving header ile ya Mujib Kassim, ameogelea kwenye
Kazi nzuri ambayo
goli 1.
swimming pool.
imefanywa na Sulafei Megez akitengeneza nafasi.
First goal for Fasil Kenema Sports Club has been scored by the player jersey number 26, Mujib Kasim.
Walikuwa sio wengi kwenye eneo la Azam FC, ila wakaweza kuwachambua vilivyo.
And now Azam FC 2, Fasil Kenema 1.
Lazak Abarola akataka kwenda kurekebisha makosa ya walinzi wake, lakini alikuwa tayari ameshachelewa. Ile pasi nzuri ambayo ilipigwa kutokea upande wa kulia inamkuta mshambuliaji yena nyavu tu.
Shua Domayo Penyeza pasi nzuri Idinaldo. Kangwa Bruce Amarus. Makamzi kama kawaida. Emmanuel Viekule, Idinaldo, Nado! Weka nyingine kule! Chi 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 chi. Chirwa baba. Chirwa Saibwa. Chirwa Mwamba. Chirwa we. Anaibusu mwa mwa mwa. Jezi ya Azam Football Club. 3-1 on scoreboard. Aggregate ni 3-1. Fasil Kenema mara hii wanakubali sindano ya moto kutoka kwa mtu mwenye upara wake ambao umelowa jasho la kazi. Maustadhat, mashallah, mashallah, wapo hapa kuishangilia Azam Football Club. Angalia heka heka ile kutoka kwa Bruce Kangwa Mrus, maridadi sana hii, super sana hii James Samuel.
Pasi ya mwisho ya Emmanuel Mvuyekure na shuti ambalo limepigwa na Eid Nado. Ni ushirikiano unahitaji popcorn kusindikizia hiki kilichofanyika hapa, na hii ndio faida ya mshambuliaji kucheza ndani ya sita. Imetokea rebound ya tatu baada ya mbili kuzikosa, Chirwa anakutana nayo, anawapeleka mbele Azam FC kwa margin ya goli 2.